Litaanza kesho, labda sisi tutakuwa ni wenye kuendelea, yani mimi au yule mwenzangu Imam Aidarus. Kwa yale ambayo alikuwa akiendeleza kuzungumza, alimfikia kumuhusu adui wa pili ambaye ni Iblis, adui wa pili wa mwanadamu baada wa kwanza aliyekuwa ni nafsi yake mwenyewe. Adui wa pili ni Iblis. Na nafsi katika adui namba 1 wa mwanadamu ni hiyo nafsi yako mwenyewe. Yani nafsi yako mwenyewe ndio adui wa kwanza katika hii dunia. Usimtafute adui wa kwanza anayeongoza katika nafsi yako isipokuwa ni nafsi yako. Kisha ya pili, namba ya pili ama aliyechukua nafasi ya pili ni shetani, kulingana na maelezo ya wanavyoni kuhusu maneno haya. Kwa sababu gani nafsi iwe ndiye wa kwanza? Ni kwa sababu huyu ni adui ambaye unaye mwenyewe na wewe wamuona ni wewe. Yaani anapokuamrisha yale mabaya waona ni roho yako inatamani ama inapenda ule ubaya, hali ya kuwa ni wewe mwenyewe wapotea kwa kufuata matamanio ya nafsi yako, ambayo hiyo matamanio ya nafsi ndiyo iliyoweza kuangamiza umma uliokuwa kabla yenu. Katika umma uliokuwa kabla, wengi waliangamia kwa kupitia matamanio ya nafsi, na kila ambaye atakuwa ni mwenye kuwa mwisho wake ni kuingia katika jahannam ni yule ambaye alishindwa na adui huyu ambaye ni wa kwanza, nafsi. Na Qur'ani ikaweka zawadi kwa mtu ambaye atamshinda huyo adui. Mwenyezi Mungu akasema, wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa, yule ambaye ataogopa kwenda kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu na kuhesabiwa na kulipwa yale ambayo ameyafanya, na akaweza kuikanya nafsi yake, akaikanya nafsi yake, akaizuia nafsi yake kutokamana na matamanio mabaya, jaza yake na malipo yake ni gani? Mwenyezi Mungu anasema fa inna aljannata hiya almawa, janna ndio itakuwa makazi yake, mashukizi yake. Yani akitoka hapa duniani, akitoka katika maisha haya, ataenda katika maisha bora ya milele ya ufalume wa mbinguni, janna, maisha bora ya milele. Lakini ni mpaka upambane na nafsi. Nafsi haitakupa nafasi tena, ni wewe mwenyewe. Ukitaka kuichunguza hii nafsi ilivyo na uzito, mpaka ndani ya Ramadhani shetani amefungwa, lakini nafsi bado inaweza kukushawishi. Utakuta mara ya kuambia mambo mabaya, mara ya kulekeza kumwangalia yule, mara ya kulekeza kusengenya, mara ya kule, ni hiyo hiyo nafsi yako. Sasa ni uikanye, kila inapotaka baya uikatalie, kila inapotaka mabaya uikatalie, mpaka izoee mazuri na izoee kuacha mabaya. Uizoeshe, yani ni kama mtoto huyo nafsi, mpaka umzoeshe kilazima azoee yale mazuri. Mtoto ni mpaka umlekeze, unavompeleka ndipo anapolekea. Sasa nafsi yako ukiifuata, moyo wako ukwambia fanya mahaya, nafsi ya kulekeza mabaya, wewe wafanya mdo, wazoea wazoea, mpaka utakuta mtu hawezi kuacha tena yale mabaya, yashamkolea. Tukaona mpaka Ramadhani ushangae umuone Muislamu afanya mabaya, hii huyu hata huyu jamaa hajatambua kama huu mwezi ni wa Ramadhani. Ni kwa sababu nafsi yake ndiyo imemshinda na nafsi yake ndiyo imemtawala. Tuambiwa nafsi ina nguvu kuliko mashetani 70. Nafsi ina nguvu. Sasa shetani ndio adui wa pili. Adui wa pili ni shetani. Na shetani naye ana tabia ya kumpoteza mwanadamu kwa njia ya kumshawishi, kumwingia kwenye fahamu zake, na ashirikiana na kusaidiana na nafsi yake. Naye ana uwezo wa kumtembea mwanadamu kama yani kwenye mapitio ya mishipa ya damu. Ana uwezo, amepewa ile nguvu kama alivyoelezea Mtume, yani inna shaitana la yajri min ibni adam majra dam, katika mapitio ya damu. Kwa hivyo unaweza kukushawishi, na ukiona lile jambo ni baya, Mwenyezi Mungu halitaki. Sasa ikiwa shetani yuko wazi amefunguliwa baada ya Ramadhani, ujue ni yeye na nafsi yako inasukumana kusaidiana na shetani ili kukusukuma wewe katika shimo la dhambi ukaingie katika jahannam. Nafsi ukikanya ukaizoesha mazuri, sasa ujue baada ya Ramadhani wale maradatu shayatin watafunguliwa. Wakifunguliwa wale watakuja kuifuata hiyo nafsi ambayo umezoesha mazuri katika Ramadhani mpaka ikazoea, itakuanza kukusukuma katika mabaya, kama yule mtu alikuwa amefungwa akafunguliwa, amepata nafasi ya kufanya mabaya. Hiyo ndio hatari, akakuharibia Ramadhani yako yote ulioifunga kwa bidii, uende ukaichafue kwa siku moja, siku ya Idi tu, ukaanze kufanya mabaya. Ye shetani haonekani, lakini utaona nini? Alama ya kuwa yeye yuko, utaona yale mabaya unapotaka kuyafanya, kunakuwa na msukumo fulani wa kukuconvince, na huoni mtu, waona wayataka tu, huoni usikii, yani wewe huwezi kujikontrol, wataka lile baya tu. Ujue ni nguvu hizo za shetani, nguvu fulani katika kukuconvince, zikisaidiana na nafsi yako mbaya kukulekeza katika kufanya lile baya. Kwa hivyo ni upambane ili ushinde upate janna, ni mpaka uikanye. Na hiyo ndio jihadi kubwa, mapambano makubwa ya mtu ni kupambana na nafsi yake. Ikiwa nafsi yako mwenyewe huiwezi, basi huwezi kuirakibisha nafsi ya mwingine kirahisi. Nafsi yako mwenyewe impotoka, inkushinda kuinyoosha, hata wataka kwenda kunyoosha nafsi za wengine. Ndio mfano huu pale nyumbani, utaweza vipi kuwarekebisha watoto wako itakapokuwa wewe mwenyewe umepotoka kiasi kikubwa? Wewe umebeta, umekuwa mbaya, nafsi yako imekufanya umeshindwa kuicontrol, wafanya mabaya mpaka mbele za watoto wako. Vipi utaweza kuwarekebisha wale watoto na nafsi yako ni mbaya? Ni mpaka nafsi yako iwe mzuri, uiweze kuifanya vizuri, iweze kuwa na tabia mzuri, ili uweze, ndio utaweza hapo kuweza kuwarekebisha wengine na kunyosha nafsi zingine. Katika durus ambazo tutaingia leo, tutaendelea na kitabu cha Tabaraka Dhil Ula wal Kibriya, ambayo tulianza beti mbili, ambayo tulizungumzia kuhusu ukubwa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Inasema Tabaraka Dhul Ula wal Kibriya tafarrada bil jalali wa bil baqa. Tabaraka, ametukuka Mwenyezi Mungu. Tulisema mwenye utukufu na kibri, kibri cha Mwenyezi Mungu na utukufu ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na amepwekeka Mola kwa utukufu na kubaki milele, kuwa hakuna atakayebaki milele isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa shetani aliomba tu nafasi ya kuishi mpaka siku ya kufufuliwa, ambaye ni adui wa pili. Lakini Mwenyezi Mungu yeye yuko hai, hana mwanzo na hana mwisho katika uhai wake. Yeye hafanani na viumbe vyake. Yeye anafanya mambo anayoyataka katika utawala wake, na kila kitu kiko kwenye milki yake.
Yeye ndiye mwenye sifa ya kibri ambayo hafai mwingine kuwa na sifa hiyo wala kuchukua sifa hiyo. Kibri ni kuwa anaweza kumfanya huyo mtu mwingine awe duni na huyo mwingine awe juu, amnyanyua anayetaka, anamweka chini anayetaka, kama anavyosema kwenye Qur'ani, yani tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair. Yani Mwenyezi Mungu anamnyanyua anayemtaka na anayemweka chini anayemtaka. Yeye mwenyewe ni anafanya analolitaka katika utawala wake, haulizwi kwa analolifanya, bali viumbe vyake ndio watakaoulizwa. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Mwanadamu anapokwenda kuchukua hii sifa ya kibri, kutaka kujibandika, kuibebesha yeye, basi ndio pale ataangamia, na ndio sifa iliyomtoa adui wa pili wa mwanadamu katika janna, sifa ambayo ni ya kibri, kujiona. Ilimtoa shetani Iblis ambaye ni adui wa pili katika janna, na akapata laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka siku ya Kiyama. Laana yeye ako nayo, na yeyote atakayemfuata huyu shetani ambaye ni adui wa pili wa mwanadamu, naye pia atapambana na laana na atakuwa ni katika grupu ya kuingia Jahannam, katika moto wa Jahannam pamoja na shetani, kwa sababu kazi yake shetani yeye ni kukampeni, kampeni yake kubwa kuwaita watu wake ili wawe ni katika watu wa Jahannam. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Hakika si lingine, shetani kazi yake anaita watu wake, wafuasi wake, ili wawe ni katika watu wa kuingia katika moto wa Jahannam. Hiyo ndio kazi yake, contract kwa kazi yake ni hiyo tu, hana kazi nyingine. Halali usiku na mchana. Ramadhani amezuiwa nguvu, lakini amekuachia nafsi yako ambayo ashaizoesha mabaya miaka 10, miezi 11. Sasa iko na kasi ile nafsi, iko na charge, ni mpaka uwe careful. Waweza hata ukala Ramadhani ukiwa utashindwa na nafsi yako, huwezi funga mpaka uikanye, uilazimishe. Na shetani alitolewa kule kwa sababu ya kibri kule janna, na akapata laana, ntolewa na amefukuzwa huyu Iblis kwa sababu ya kibri. Masala ya kuwa Iblisi ni katika malaika alikuwa asili yake au ni katika majini ni ikhtilafu. Kwenye Qur'ani imetaja Iblis kana min aljinni, pia iko hiyo, fafasaka an amri rabbih, alikuwa katika majini na akakiuka amri ya Mola wake, ndio sasa akapata laana, akawa shaitani. Shaitani katika lugha ya Kiarabu maana yake ni kuwa amekuwa mbaya kitu, yani ulikuwa mzuri ukiwa mbaya huwa umeitwa shetani. Hata binadamu akiwa mbaya uweza utasikia mwingine amwambia wewe umekuwa shetani wewe kwa sababu ya ubaya, yani umegeuka mbaya. Alikuwa mzuri huyu kabla ya kuwa shetani Iblis, kwa alikuwa akiitwa Aba Sajida, kiswali sana kule chana, lakini alipokea khalifu hii amri ya Mwenyezi Mungu amekuwa shetani, amekuwa mbaya, amekuwa mbali na rehema za Mwenyezi Mungu. Na ni kwa sababu gani mpaka akapata laana na akawa mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu na akawa mbaya? Kwa sababu ya kibri. Kibri kitu kibaya. Kibri vipi? Kibri si pale alipozungumza kwamba mimi ana khairun minhu, alisema waziwazi, amemwambia Mungu mimi ni bora kuliko huyu Adam ambaye wataka nimsujudie. Kwa nini? Akaelezea sababu, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, kwa sababu wewe umemuumba huyu Adam kwa mchanga udongo, na mimi umeniumba kwa moto. Kwa hivyo shetani ameumbwa kwa moto, min mariji min nar, ametangaza Qur'ani imeeleza. Ehe, sasa hii inaimaanisha kibri, ndio amemdharau yule Adam. Sasa amesema ana khairun Minhu. Na katika tafsiri ya kibri ni kudharau watu na kukataa haki. Huyu amemdharau Adam baba yetu alayhi salam. Iblis amemdharau baba yetu Adam alayhi salam, na amekataa amri ya Mwenyezi Mungu ambayo ni haki. Mwenyezi Mungu akikuamrisha jambo lazima utii na Mola na mtume wake. Sasa ameamrishwa amsujudie, usjudu li Adam, wote walisujudu illa Iblis aba. Tena Mwenyezi Mungu akaieleza wastakbara, na akafanya nini? Kibri. Angalia kibri kilivyo kibaya, kimemtoa katika janna, kikampatia laana, kikamfukuza katika rehema ya Mwenyezi Mungu, na akawa atakuwa ni mtu wa kukaa motoni milele, yeye na atakayemfuata yeye Iblis shetani, na atakayemfuata shetani pia atakuwa katika watu wa motoni. Na Mwenyezi Mungu akawatahadharisha watu na huyu shetani, akawaambia yani huyu shetani innahu aduun mudhillun, ni adui aliyowazi kwa mwanadamu mwenye kupoteza. Fattakhidhuhu aduwa, aya mbalimbali zimekuja, mfanyeni huyu shetani ni adui yenu. Mwenyezi Mungu anawatahadharisha binadamu viumbe, mutahadhari na huyu shetani. Innahu yarakum, shetani yeye anawaona nyinyi katika pawa zake, yeye wa kabiluhu, na wafuasi wake, lakini min haythu la tarawna, nyinyi hamuwaoni mashetani. Yeye anakushawishi lakini humuoni. Sasa alipata laana, na laana hii na dhambi na moto ni moto jahannam ataingia kwa sababu ya kukataa amri ya Mwenyezi Mungu na kudharau Adam alayhi salam, baba yetu. Kibri ni kitu kibaya, ukifa nacho ni ngumu kupata janna. Katika mafumo ya hadithi ni kuwa ukifa na kibri mfano wa chembe ya dharra, hutaingia janna. Sababu janna imeandaliwa wachaji Mungu, na wachaji Mungu hawana sifa ya kibri. Katika sifa za wachaji Mungu ni unyenyekevu, wao wanakuwa wanyenyekevu. Inna tawadhu'a min khisal almuttaqi wa bihi ittaqi ila almaali yartaqi wa min alajaib ujbu man huwa jahilun fi halihi aw sa'idun am shaqi. Hakika kunyenyekea, unyenyekevu ni katika mambo ya watu wanaomwogopa Allah jalla jalalu. Unyenyekevu ni katika tabia za wachaji Mungu. Unyenyekevu ni kinyume cha kiburi. Wabihi taqi, na kwa sifa ya unyenyekevu, tabia ya upole, kutodharau mtu. Ila maali yartaqi, anapanda daraja ule mchaji Mungu kwa tabia hiyo ya kuwa mnyenyekevu, anapanda daraja. Wa min al-ajaibi, na katika ajabu wanavyoona wanasema ujbun ni kujiona, man huwa jahilu, mtu ambaye ni jinga, mtu mjinga kisha akawa na kibri, ni katika jambo la ajabu la kustajabisha. Wa min al-ajaibi ujbu man huwa jahilu, mtu mjinga kujiona, ahu saidun am shaqi, hajijui yeye ni mzuri ni mwema, ajua kufaulu, kwa sababu hajui uzuri si mpaka ujue uzuri ni huu, ubaya si mpaka ujue ubaya ni huu. Ahu saidun am shaqi am kaifa yukhtamu umruhu au ruhuhu, au vipi atakufa mwisho wake, yauma tawa, siku ya mwisho ya kufa atakuwa vipi? Hajui, hajui, ni mjinga. Sasa katika sifa za uchaji Mungu ni muhimu sana uwe mnyenyekevu. Mchaji Mungu hawi na tabia ngumu ya kibri kabisa, haiwezi kushikamana kibri pamoja na mchaji Mungu, si sifa yake. Kibri ni sifa ya shetani pamoja na wafuasi wake. Kibri ni sifa ya shetani pamoja na nani? Wafuasi wake. Na shetani pamoja na wafuasi wake wote watakuwa katika jahannam. Mwenyezi Mungu asema atawaingiza katika jahannam wote pamoja, mpaka wataanza kulalamika wamlaumu shetani, wasema yote ni huyu. La, shetani ataambia la la la, la. Ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhiya, Mimi si kwa maana mimi sikuwavuta kwa lazima, kuwalazimisha kwa kuvuruta na kamba bwana. Wala talumuni, msinilaumu mimi, walumu anfusakum, zilaumuni, mzilaumu nafsi zenu. Nafsi zenu ndio mtazilaumu wenyewe. Muliziandama mkakubali kufuata matamanio ya nafsi machafu mpaka zikawafikisheni hapa. Mimi nilikuwa nikijaribu kushawishi, kusaidiana na shetani na nafsi zenu. Sasa mimi msinilaumu, leo hali ndio hii hapa, hakuna namna ya kuokoka. Tuogeleeni katika moto wa Jahannam pamoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza kibri kabisa, asema hapendi watu wenye kibri. Kwa hivyo tutahadhari sana na hii tabia ambayo sifa iliyochukuliwa na shetani, sifa ambayo ni kibri, ili tuweze kuingia katika janna. Baiti wa pili wa ile Tabaraka asema wa duniana, na hunu ulimwengu wetu, wa in milna ilaiha, hata kama tutautegemea sana ulimwengu huu, watala biha almataa, tukawa tuna starehe zikawa ndefu pia katika dunia, mtu akawa yuwaponda raha starehe aina mbalimbali, kutafuta mali na hili na lile, amejisahau kabisa. Ila nqidha, kivyo vyote ulimwengu utaisha na wewe utaisha, utauacha ulimwengu nao utakuacha, na kila kitu chako utakiacha hapa hapa, utaenda peke yako wewe na amali yako tu ndio utakwenda nayo. Katika Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu anasema innama alhayatu dunya mata'ul ghurur, ulimwengu hakika si lingine ni pumbao lenye udanganyifu, starehe za udanganyifu tu, manake za kudanganya, kwa sababu ukizipigania kuzishika, kuzishikilia zenyewe hazitadumu na wewe, zitaisha. Kama ni ujana mathalan, utazeeka. Kama ni uhai, utakufa, utaziacha. Kama ni mali, utayaacha, nawe yatakuacha. Kwa hivyo ulimwengu si kitu cha kukipigania sana. Ulimwengu tunatakikana tuuchukulie kama ni mazraatul akhira, mahali pa kupanda kwa ajili ya akhira, makulima ya akhira, shamba la kupanda makulima ya akhira. Ad-dunya mazraatun lil akhira, ulimwengu ni mahali pa kufanya mazuri ili ukapate kulipwa akhira. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ad-dunya mal'una, ulimwengu umelaaniwa, iko hiyo, wa mal'una ma fiha, na zilioko ndani pia, illa dhikrullah, isipokuwa utajo wa Mwenyezi Mungu. Kwa maana zilioko ndani zimelaaniwa, dunia imelaaniwa na kila kitu chake, ni kwa sababu si kitu kina thamani kukompea na akhira. Ni kwa sababu ulimwengu umewekwa mahali pa kufanya mazuri tu ili ukalipo yale ambayo uliyofanya. Illa dhikrullah, isipokuwa dhikrullah, yani kumwamini Mwenyezi Mungu, kufanya ibada, kumtaja Mwenyezi Mungu, kukubali amri zake na kuepuka aliyokataza. Ndio kaona kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu asema nini? Yani katika Suratul Kahf asema walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika, baada ya kutaja ulimwengu, na yale mazuri kwa Mola wako ni bora. Katika ulimwengu kila ulimwengu hauna thamani, kwamba qul mata'u dunya qalil, mata'u dunya mata'ul dunya mata'ul ghurur. Ukilinganisha ulimwengu kwa akhira, ulimwengu ni maisha mafupi sana. Kule ndio mahali kwa kuishi milele kwenyewe, kama inavyosema Qur'an, qul mata'u dunya qalil, mata'u dunya fil akhirah, maisha na starehe za dunia kulinganisha na akhira ni kidogo. Qur'ani inatuambia aya kadha wa kadha, wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Ukikompea ulimwengu na akhira, utakuta kule tunakokwenda ni bora kwetu sisi kuliko ulimwengu, kwa sababu kule ni mahali kwa kubaki milele.
Ulimwengu utaisha, tutauacha, nao utatuacha. La msingi hapa ulimwenguni ni uchukue nafasi, kama ni mwerevu wewe, uwe kama wale watu wachaji Mungu waliosema inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujja wattakhadhu salih al-a'mali fiha sufuna. Asema hakika Mwenyezi Mungu anawaja werevu wekevu wenye busara. Talaqu dunya, waliupa nyongo, waliutaliki ulimwengu, kwa maana hawakuweka katika akili zao kwamba wautaka, bali waliwacha wakawa sasa ulimwengu si muhimu kwao, muhimu ni akhira. Talaqu dunya, waliupa talaka ulimwengu. Talaqu dunya, inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana. Kwa nini wameuacha ulimwengu, wameupa talaka? Kwa sababu wameogopa fitna za ulimwengu. Kuna fitna, kuna mitihani, kuna majaribio, kuna mitego, kuna mitelezo. Yani mara nyingi huku ulimwenguni ni matatizo. Waweza kupotezwa, waweza kupotea, waweza kuharibikiwa, kwa hivyo waliogopa hizi fitna. Nadharu fiha, waliangalia katika ulimwengu. Falamma alimu, walipojua kuwa ulimwengu laysat lihayyin watana, kuwa si mahali pa aliye hai kuishi, hapa si maskani, si makazi pa kuishi milele, ni siku za kuhesabu. Mgeni tu, utake usitake, wewe mgeni wewe. Falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujja, walifanya kama bahari hii dunia. Wattakhadhu salih al-a'mali fiha sufuna, wakatafuta mazuri na wakapakia katika majahazi na mameli ili kusafiri nayo kwenda huko wanakokwenda. Kwa maana kule unakokwenda kunahitaji amal. Ukifa wewe, kitu ambacho kitakutetea peke yake ni amali zako na matendo yako. Sasa ni ukiwa mwerevu utang'ang'ana kufanya mazuri. Abdullah bin Umar aliambiwa na Mtume, yani Abdullah bin Umar alikuwa akisema tangu alipoambiwa kun fi dunya na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa katika ulimwengu, alipoambiwa hilo, na ni wasia wa Waislamu, kana ka gharib, kana kwamba wewe ni nani, mwenye kupita njia, ni kama mgeni, yani katika ulimwengu huu utakaoishi kama mgeni, au abiru sabili, au mwenye kupita njia. Sasa ikawa yule Abdullah bin Umar kila akiamka alikuwa akizungumza maneno haya, idha asbahta, ukiamka, fala tantadhir almasaa, usisubiri jioni. Asubuhi umeipata, shukuru, shughulika hiyo asubuhi, fanya bidii katika ile asubuhi ulioipata, ufanye mazuri, uache mabaya, regesha haki za watu. Hujui kwa sababu jioni labda wewe utaitwa marehemu, usiku wa leo labda utaitwa marehemu. Idha asbahta, hawa ni wachaji Mungu. Abdullah bin Umar alikuwa mwanachuoni katika wanavyuoni wa Kiislamu, mtoto wa Sayyidina Umar bin al-Khattab. Idha asbahta, ukiamka, fala tantadhir almasa, usisubiri jioni, huna hakika na jioni, wewe si yako jioni. Wewe kuishi ni bahati, ni pale ni matakwa ya Mungu yani, lakini kufa ni lazima na ni hakika. Sasa ulimwengu utautarajia vipi? Utaufanya vipi? Ndio kitu kikubwa kwako, na wewe mgeni, anytime utaondoka, huna garanti yoyote wala huna dhamana. Fala tantadhiri almasa wa idha amsaita, na unapofikiwa ni jioni, fala tantadhiri as-sabah. Hiyo jioni fanya bidii, swali vizuri, tubia vizuri, kisha haki za watu. Hujui pengine asubuhi waitwa marehemu. Hivi ndio nataka naishi Muislamu saa zote, na wala si apizo wala si kujiombeleza kifo. Mtume atutaka tuwe saa zote tukumbuka hilo, akthiru min dhikri hadimi alladhat, zidisheni katika kukumbuka mwenye kukata matamanio na starehe ambayo ni mauti, atakuja kukustopisha mara moja. Mwenyezi Mungu atujalie katika haya machache tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastabi'una alqawla fayattabi'una ahsana, atupe na husnul khatima inda almaut. Kama kuna suala moja mbili tutalijibu, hakuna tutatia dua inshallah, tukhatimishe, tumalize.
Tumalize darasa letu la leo inshallah. Alhamdulillah, hakuna swali lolote leo, basi tutatia dua. Hii ilikuwa ni darsa nimeipatiliza tu. Darsa ilikuwa ni ya Ustadh Muhammad Shali, kama tulivyojua hakuhudhuria leo. Nimesimama kidogo kuzuia ama kuziba pengo siku ya leo, na tuendelee kama kesho hata kuja inshallah. Tutaendelea na durusi zetu hizi 10 zilizobaki inshallah, na huenda tukazungumzia masala ya zaka kuanzia kesho inshallah, na tuwe na hudhuri na tuweze kukumbuka yale ambayo tumeyasahau na kupata kuelimika kwa yale tusiyojua. Mwenyezi Mungu atuwafikie, atupe kila la khair, atuepushe na kila la shari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli al-qutr untha wa dhakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuq kulla halalan daima ma qillat qiya ulama, نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. أحسنتم، جزاكم الله.